Mapenzi ya Kevin na Loveness kwa sasa yanakwenda kukaa sawa baada ya Loveness kutambua nini ambacho anatakiwa kukifanya katika mapenzi yao. Tukumbuke sababu kubwa ya wao kukosana ni kifo cha Kendi, na kifo hicho siri nzito ambayo alikuwa ameibeba Kendi, basi Loveness naye alikuwa anatambua. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilimpelekea Kevin kukasirika, kwa sababu Loveness alikaa kimya, lakini aliombwa sana na Kendi asiweze kutoa hiyo siri, lakini Kevin anakwenda kutambua na baadaye wanakwenda kukosana, na sasa mambo yanaanza kuwa matamu. Sisi tunajiandaa kula pilau na nyama, huku tunahitaji kuruka majoka katika tamthilia hii hapa ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, kwa sababu mapenzi haya yalikuwa na msukosuko mwingi, na sasa tunatazama ni kama vile mambo yanakwenda kukaa sawa. Tunakumbuka katika episode iliyopita tuliona Kevin bado anaendelea na yale yale ambayo ameyabeba moyoni mwake. Sasa tunatazama katika kipande hiki bado alikuwa na matukio hayo. Baada ya kutoka kazini akiwa amechoka, anaonekana akiwa amelala peke yake katika chumba. Sasa wakati anatoka chumbani anakutana na Loveness, lakini Loveness anakwenda kumuuliza kwamba nahitaji upate chakula au upate breakfast, tunazungumzia kifungua kinywa, lakini Kevin anakwenda kukataa na kusema kwamba anahitaji kurudi kazini ili akaendelee na kazi, kwa sababu kitu ambacho kipo mpaka sasa Kevin bado yupo kwenye vita, lakini anaonekana hahitaji ushirikiano wowote na mpenzi wake Loveness. Sasa Loveness anashangaa kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu alimuuliza ulirudi usiku sana kipenzi, basi nahitaji upate hata kifungua kinywa, lakini Kevin anaonekana anakataa hilo tukio la kupata chai ya asubuhi pale nyumbani kwao. Sasa kitu ambacho kipo anasema kwamba anamuwai Boni, lakini Loveness baada ya Kevin kuondoka anaonekana akijiuliza maswali mengi juu ya tukio ambalo linaendelea katika maisha yao. Baadaye akajiuliza kwamba je, huyu Kevin atakuwa amepata mtu mwingine mzuri zaidi yangu, au huko ofisini kutakuwa na mtu tayari amemchukua? Na kwa nini baada ya kupata tu hizi mali amebadilika? Sasa haya maswali ndiyo yalikuwa yanamsumbua kichwa sana Loveness. Huku sasa tunatazama Kevin akiwa na Boni. Boni anakwenda kumuuliza swali hilo hilo na kumwambia kwamba hivi mpaka sasa bado haujakaa sawa na shemeji? Baadaye Kevin anasema kwamba mimi sijagombana na Loveness mpaka sasa. Basi tunatazama Boni anamwambia kabisa kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kufanya mambo yaliyo sahihi, kwa sababu mpaka sasa umepoteza nuru, hata machoni mwako unatazamika kabisa kwamba hauna furaha yoyote katika maisha yako. Hivyo tambua kitu cha kufanya ni kuweka sawa maisha yako yote. Hizi mali zisikupe stress, fanya vitu vizuri ili usiharibu maisha yako kwa sababu tu ya stress. Sasa tunatazama Boni anamsisitiza ndugu yake kwamba hafanye vitu vizuri kwa sababu anaweza hata kumpoteza. Sasa tunatazama baada ya kwenda kazini anarudi nyumbani, anakutana tena na Loveness akiwa anamsubiri. Baada ya hapo Loveness anamsalimia kama kawaida, mambo vipi kipenzi, za kazi, kwa sababu huyu binti ni mnyenyekevu kweli kweli. Sasa tunatazama Kevin bado ana kakinyongo ndani yake. Sasa anaonekana hamjibu tena vizuri Loveness. Loveness baadaye akaamua sasa afanye jambo ambalo linastahili, akamfata chumbani Kevin na kumwambia kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mpaka sasa umekuwa ni mtu wa kunilaumu sana. Ni kweli kosa limetokea na nilihitaji kukuambia, lakini imetokea. Sasa Kevin anakwenda kumwambia kama ulihitaji kuniambia basi umeshaniambia, toka nje. Baadaye Loveness naye akaona okay, wewe haunijui. Baadaye akaenda kumwambia kwa sasa mimi nahitaji nikuambie kitu, wiki ijayo nitakuwa naondoka, hivyo tafuta mtu yoyote ambaye atakuja hapa kuwasaidia kazi, kwa sababu mimi siwezi kukaa sehemu ambayo sithaminiki ambayo sitambuliki kama nipo, kwa sababu wewe unaonekana uko na busy na mambo yako na wala haujali hisia zangu. Sasa Kevin anakwenda kumwambia, kweli unamaanisha unataka kuondoka? Ndipo Loveness anasema ndiyo, mimi nahitaji kuondoka. Baadaye Kevin anakwenda kumwambia, kitu ambacho haujui, mimi siwezi kukuacha wewe. Sasa tunaona hapa Kevin anashangaa kitu ambacho Loveness anakiondoka, na baadaye anamwambia hivi anachokiongea. Sasa Loveness anakwenda kumwambia mimi bana naondoka. Sasa Loveness anaondoka na kumwambia kwamba mimi nataka tu niondoke niende nikapate furaha sehemu nyingine, kwa sababu naona haunihitaji tena. Baada ya kutokea tukio kama hilo hautaki tena kuzungumza na mimi. Sasa Kevin anakwenda kumwambia kwamba mimi sijawahi kukukataa wewe, mimi nakupenda wewe, kwa sababu haya yote yanayopita ni mimi tu najilaumu mwenyewe, hata sikulaumu wewe, kwa sababu haya yote mimi nishayaacha, lakini nasononeka mwenyewe. Kwa hiyo kosa ambalo ulikuwa nalo mimi nishalisahau kabisa. Hivyo sasa nahitaji tuzungumze, naomba unisamee. Hapa tunaona Kevin anakwenda kuomba msamaha Loveness kwa lengo kubwa la kutengeneza, kwa sababu tu Loveness amekwenda kuchokonoa, kwa sababu tu ametambua kitu gani cha kukifanya, kama haitajiki basi aondoke. Sasa Kevin anakwenda kumkumbatia na kumwambia naomba unisamee. Mambo hayo, pilau hilo linakuja, msosi huo unakuja, majoka hayo yanakuja. Kiukweli mimi nimefurahi sana kuona mapenzi yao yanakwenda kukaa sawa. Sasa Loveness anakumbatiana na Kevin kwa mahaba, kwa sababu hawa wanapendana kweli kweli. Huku sasa kwa mzee Gamba mambo bado ni magumu. Tunakumbuka alimfuata paka Dennis ili aweze kuweka mambo sawa, lakini imeshindikana. Sasa anarudi nyumbani, anakutana na wali na mboga za majani. Basi tunatazama mzee Gamba anamwambia hiki chakula umetoa wapi? Anamuuliza mtoto wake Tina kwa kile ambacho amekipika. Sasa anaonekana kumbe Tina alichukua chakula mgahawani. Sasa anamwambia mimi nitakulaje hizi mboga za majani kama mbuzi kila siku? Sasa Tina anamwambia baba, hatuna pesa za kutosha. Lakini mzee Gamba anamwambia sasa we binti yangu, wewe una kazania kununua vyakula migawani bei gharama, kwa nini usio unapika humu ndani? Baadaye Tina anaonekana hana uwezo hata wa kupika, anamwambia baba, mimi sijui kupika. Baadaye mzee Gamba anamwambia kiukweli, kuanzia sasa inatakiwa ili uanze kupika, inatakiwa upike hata kama hujui, jifunze kupika. Sasa hapa tunakula kitu tunakitazama, watoto wetu bana tusiwalee katika ulonyalonya. Sasa tunatazama kumbe Tina alikuwa hajui hata kupika. Sasa muda huu anahitajika kupika. Baadaye akaenda kukubali swala zima la kupika. Baada ya kula chakula, sasa mida ya usiku tunaona amelala. Basi asubuhi yake anaonekana akiamka tumbo likiwa linamuunguruma huyu Tina baada ya kula kile chakula. Baadaye sasa anahitaji kwenda wapi? Uani, anahitajika kwenda chooni. Sasa kitu ambacho kipo, tukumbuke episode zilizopita tunatazama Tina alikosana na mpangaji mwenzake na kumwambia kwamba yeye hahusiki katika swala zima la kufanya usafi chooni. Sasa anatakiwa kwenda chooni. Je, ataenda choo cha wapi? Sasa anatoka nje, anakutana na jirani yake na kumzuia kuingia. Kumbe bana, yule bana alikuwa ametegesha nguo tu ilionekane kama vile kuna mtu. Sasa Tina alihangaika kweli kweli, akiwa amebana kweli kweli. Sasa akakimbia mpaka kwenda kwa majirani huko kwenda kuomba ili mradi tu apate sehemu ya kujistiri. Sasa tunatazama kuna vitu vya kujifunza kwa sababu ya mazingira. Tunaona Tina anashindwa kufanya yaliyo mema ili aweze kupata mema, na sasa chooni ameshindwa kupata huduma ya choo. Sasa tunatazama maisha bado ni magumu kweli kweli kwa mzee Gamba na mwanae. Kwa upande wa Dennis mpaka sasa mipango inaendelea. Amemuita Sam kwa lengo kubwa la kumpa kazi, na kazi yenyewe ni kumfuatilia Oti. Amempa kazi ya kumfuatilia Oti kwa lengo kubwa la kutambua miendo yote ili aweze kumpata Lati, kwa sababu anaamini Oti atakuwa anatambua Lati yuko wapi. Hivyo sasa Sam amepewa kazi afuatilie anapoenda, anachokula na pia atambue mpaka familia yake ili apate madhaifu ya Oti. Kwa hiyo mpaka sasa Sam amepewa kazi hiyo ili aweze kupata taarifa kuhusiana na Oti. Kwa hiyo Oti ndiye atakayekwenda kumsaidia huyu Dennis katika swala zima la kumweka kati lati. Aisee, moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa kali, na tunazidi kuchimba machimbo yale ya ujumbe kama ilivyo kawaida yetu sisi. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe. Ukigonga tu hapo unakuwa wa kwanza kupata video zote, movie kali zote. Karibu sana na asante.